Moja kati ya story ambayo imekuwa ikizungumzika sana katika mitandao ni issue ya Tunda pamoja na Whozu. Kama ambavyo unafahamu, wawili hawa ni wazazi, lakini inavyosemekana kwamba wawili hawa wameachana, na jambo ambalo limeendelea kuzua gumzo katika mitandao ni kitendo cha Tunda kuthibitisha kwamba kwa sasa ana mahusiano mengine. Ni miezi michache tu toka alipojifungua, kwa sababu ukipiga hesabu hata mtoto wake hana hata miezi 7 au 8 hata kufikisha mwaka, lakini tayari kila mmoja amesha move on. Na jambo ambalo linashangaza watu wengi ni kwamba Tunda ameingia katika mahusiano mapya. Yaani unabaki unajiuliza, yaani ndani ya muda mfupi una mtoto na mtu tayari umekwisha kumpata mtu mwingine. Ni alikuwepo tu hapa pembeni au ni mtu mpya? Jambo ambalo limezua gumzo. Sasa hili amelithibitisha Tunda mwenyewe kupitia Snapchat. Alipost kwa kuandika kwamba he, nyie niweke wazi leo, maana hamuelewi mimi niko kazini, sina mahusiano na Whozu wala sina issue naye yeyote ile zaidi ya kazi. Basi ukiona nimemposti Whozu ni kwenye kazi tu, zaidi ya hapo nina mahusiano yangu mengine na ninayaheshimu. Akawa ameandika vile. Hakuishia pale, kuna picha ambayo alikuja kuiposti na kuandika, nimeandika muelewe, maana boyfriend wangu kaona hii picha kawaishwa hospitali, pressure juu, sukari juu, kazani tumerudiana huku wakati mimi niko kazini. Akawa ameandika vile. Anasema ameamua kuandika kwa sababu kuna picha ambayo ilionekana wapo na Whozu, kuna kampuni moja ambayo Whozu huwa anaitangaza. Sasa kumbe Tunda pia naye ni moja kati ya brand ambassador wa kampuni hiyo. Kwa hiyo baada ya kuposti picha wakiwa kazini na picha ikaanza kutrendi, boyfriend wa Tunda akawahishwa hospitali, pressure imepanda na sukari imepanda, jambo ambalo limepelekea boyfriend wake kutokuwa sawa, akihisi kwamba Whozu na Tunda wamerudiana na wakati hawajarudiana. Sasa hapa watu wakaanza kujiuliza, yani kwa muda huu mfupi ambao Tunda ulikuwa na Whozu, tunawaona mko pamoja miezi michache tu iliyopita, kwa sababu Tunda amejifungua mwaka huu 2021, tayari mmesha break up, tayari umesha move on, una mwanaume mwingine na unamtaja kama boyfriend wako. Yani we ni mwanamke wa aina gani ambaye hutaki kulea mtoto kidogo basi usome mchezo, au kuna mchezo mnatuchezea? Haya yalikuwa ni maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza na nakosa majibu, lakini Tunda amethibitisha kwamba yeye na Whozu hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mkiwaona mjue wapo kazini, lakini si mahusiano kama ambavyo tulikuwa tukifahamu kwamba Tunda na Whozu ni baba na mama Lola wanapika na kupakua. Kuna stori ambazo zilitoka ni kama mwezi mmoja uliopita kwamba Whozu amemfumania Tunda na baada ya kumfumania na mwanaume mwingine akawa amemshushia kipigo kizito, na stori hizi zilitrend sana na hata watu wa karibu wa Tunda nasikia ndo walithibitisha kwenye mitandao, kwa sababu inasemekana kwamba Whozu alikuwa akiishi nyumbani kwa Tunda. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye hana say, yani yeye kile atakachofanya mwanamke na atakachosema mwanamke ndicho ambacho kinakuwa. Kwa hiyo ikasemekana kwamba Whozu alimfumania Tunda na mwanaume mwingine, jambo ambalo mpaka leo hakuna aliyethibitisha kati yao kwamba ni kweli alimfumania na mwanaume mwingine, ni kweli Whozu amekuwa akilelewa nyumbani kwa Tunda. Ni swali ambalo limekosa majibu, lakini hizo ni miongoni mwa story ambazo pia zilikuwa trending sana katika mitandao. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini Tunda mwenyewe ameamua kuthibitisha kwamba tukimwona ameposti picha na Whozu tujue ni kazi na hawana mahusiano kwa sasa hivi, kila mmoja ana maisha yake, wamebakia tu kulea mtoto, lakini tayari Tunda amesha move on, ana mahusiano yake na mwanaume mwingine na anaheshimu mahusiano yake. Katika hili ambalo unaliona linaendelea kutrend katika mitandao na hichi ambacho amekieleza Tunda, comment yako ni hipi katika hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo.